Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Young Africans kupitia kwa mdhamini wao GSM wameendelea kufanya mambo makubwa kabisa ya kuwafurahisha mashabiki na wanachama wao. Dar es Salaam Young Africans walianza kwa kuweka mashabiki wa soka nchini Tanzania attention kupitia peji yao ya Instagram baada ya kuposti breaking news na kuwataka mashabiki wakae kwenye peji hiyo ili ikifika saa 5:15 usiku waweze kutambulisha jembe jipya lililotua kabla ya dirisha la usajili kufungwa mnamo tarehe 15 saa 5 na dakika 59 usiku. Ebana, baada ya muda wa saa 5:15 kufika ikawa kimya, lakini robo saa baadaye mambo yakashuka. Dar es Salaam Young Africans wamemtambulisha rasmi mshambuliaji hatari kabisa Bernard Morrison kutoka nchini Ghana. Bernard Morrison ataitumikia Dar es Salaam Young Africans kwa mkataba ambao bado haujawekwa wazi. Kwa mwaka 2016 Bernard Morrison alikuwa moto kweli kweli, ambapo thamani yake ilikadiriwa kufikia milioni 600. Akatoa zake nchini Afrika Kusini, lakini hata hivyo mambo hayakumwendea sawa. Bernard Morrison amewahi kuchezea timu za DC Motema Pembe ya nchini Kongo mwaka 2018, Orlando Pirates ya Afrika Kusini mwaka 2016 hadi 2018, AS Vita ya nchini Kongo mwaka 2015 hadi mwaka 2016, Ashanti Gold FC ya Ghana mwaka 2013 hadi mwaka 2015 na Heart of Lions mwaka 2010 hadi mwaka 2013. Sasa Bernard Morrison kutoka nchini Ghana ni rasmi ni mwananchi. Hata hivyo, inadaiwa kuwa kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael amesema haridhishwi kabisa na uwezo wa kinda kutoka DR Congo Bonyanga na dili lake hilo limekufa rasmi, hivyo hatasajiliwa. Basi kwa habari motomoto za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.